Kati ya RAYVANNY na HARMONIZE hivi sasa, unafikiri nani anapenda sana attention za katika mitandao? Kwa sababu hata RAYVANNY pia amekuwa na attention sasa hivi.
Tension ya nini?
Yaani akafanya jambo fulani ikaonekana.
Wewe niambie jambo ambalo RAYVANNY amelifanya la kutafuta tension.
La PAULA.
Si mke wake?
PAULA mke wake au RAYVANNY mke wake? Nasikia jamaa anataka kupiga miguu yote.
Unasema PAULA? Tension ipi ambayo wale kina PAULA ndo wanamtafuta?
Kwa sababu RAYVANNY nasikia alipiga simu akaomba asiweke katika kipande.
Sasa si haki yake. Si watu wanatumia brand yake, kwa nini asipige simu? Yaani wewe kutumia brand yako kupiga simu, watu wasitumie brand yako ni dhambi. Uko sahihi. Uko sahihi, hutaki brand yako itumike ovyo. Mimi sijaona sehemu ambako unaweza ukaniambia RAYVANNY anatafuta tension. Hakuna.
Na mkamua kumpokonya Makonde dili lake la ile benki.
Dili lipi? So una
Watu mna plani MR PIMBI uje za muda mrefu alafu mmekaa kimya mmekausha.
Wale watu wanataka mtu smart. Watu wale wanataka mtu smart. Lakini wanataka mtu ambaye ni brand yake ni kubwa.
Ndio mkampokonya.
Yaani kampuni haiji kuwekeza kwa mtu ambaye brand yake ni ndogo.
Ndio mkampokonya hata hivi.
Kampuni inakuja kuwekeza kwa mtu ambaye brand yake ni kubwa.
So brand yake ni ndogo HARMONIZE.
Ama brand yake ndogo huwezi kucompare na RAYVANNY bana. Sasa unafikiri kwa nini ile kampuni imetoka kule imekukimbilia kwa RAYVANNY? Unafikiri kuna nini? Kwa nini haijaenda kwa Kontawa au kwa Hamisi BSS? Brandi. Brandi brother. RAYVANNY ndo ameshikilia tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki. Alafu nyewe mnakuja mnapiga kelele. Kwani mwenye tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki ni nani? Wewe nikuulize.
MTV hakuna bongo alochukua.
Eh?
Mwanamuziki bora I think ni Alikiba.
Afrika Mashariki.
MTV.
So
RAYVANNY kachukua upcoming.
Alikiba alichukua mwaka gani bana wewe?
Ndio MTV msanii bora 2017.
Mwaka gani? Sasa 17 sisi we are talking about 2023.
Sasa hivi hakuna.
Si RAYVANNY amechukua juzi.
Nyimbo bora, nyimbo bora. Ah, wanasemea Afrima. Kajua wanasemea tuzo zetu za Tanzania.
Afrima nakwambia mwanamuziki bora Afrika Mashariki, tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki. Si RAYVANNY?
Africa Mamas Awards.
Hiyo hiyo ni nani? Si RAYVANNY?
Afrima hizo.
Baba Afrima sio tuzo.
Voice pia nawe.
Sasa Macvoice unamchukua ni mdogo? Yaani wewe Macvoice
Watu walijaji Macvoice kaja tu na mwezi kengeja katika tuzo.
Brother, Macvoice ana total streaming zaidi ya milioni 80. Alafu unasema ni mwanamuziki mdogo. Boomplay zaidi ya milioni 80. Ambayo HARMONIZE tu yeye mwenyewe.
Voice ni msanii mdogo international.
HARMONIZE tu na miaka yake yote hii kwenye sanaa katimiza 200 juzi. Macvoice milioni 80. Hiyo nazungumza 2022. Sija kaunti za 2023. Milioni 80. Alafu unaniambia mwanamuziki mdogo? Unaniambia mwanamuziki mdogo? Mbona mnakosea hivi vitu kuzungumza? Mtu ana streaming milioni 80 na yule kijana ana mwaka na nusu kwenye mziki wake, mwaka na nusu ana streaming milioni 80. HARMONIZE ana miaka mingapi? Ndio kafikisha milioni 200. Heshimuni. Mtu akifanya vizuri mpeni heshima. Na nyinyi waandishi wa habari, nyinyi ndio watu wa kwanza mnaopotosha.
Tumpe maua yake.
Mwanamuziki anafanya vizuri mnasema anafanya vibaya. Wewe niambie, kwenye kizazi cha Macvoice, kizazi kipya hiki, nitajie mwanamuziki mwenye streaming nyingi zaidi ya Macvoice. Kizazi kipya hiki. Nazungumzia kuanzia kina Marioo, jumlisha na Marioo. Nitajie streaming za Marioo sasa.
Boomplay.
Ana milioni 50 70.
Macvoice kamzidi.
Unakataa nini?
Zuchu pia kizazi chake.
Zuchu ana nyingi. Zuchu I hope amefikisha 100 plus.
Na kizazi chake kwa kina Macvoice.
Zuchu alianza bana kabla ya Macvoice zamani kidogo.
Sasa unamkaje Marioo katoka Marioo kafundisha oh, sasa tumeweka Marioo.
Ulikuwa na sukari huko.
Marioo katoka 2017.
Sawa, 2017 tunamjumlisha kwa sababu na yeye kazidiwa. Wote waliozidiwa mimi nawajumlisha.
Waliomzidi?
Waliomzidi tunawaacha. Kwa sababu si wametangulia. Nitajie kizazi cha Macvoice.
Unajua Marioo na Zuchu, unajua Marioo katangulia muda mrefu.
Sawa, ana streaming ngapi?
Wako bwana.
Wako kina nani?
Mavokali mbona anaongoza Spotify?
Baba, nimekwambia Boomplay, mbona unaruka ruka sana?
Sasa ni kama unaipenda Boomplay.
Napenda Boomplay, nimekutajia Boomplay.
Okay. Sawa, twende kwenye upande wa Spotify.
Huko tunamwacha nani mavokali.
Audiomack.
Audiomack nadhani nani anaongoza? Mac Voice.
Okay, sawa. Bwana Mr. Pimbi, mimi nachopiga sio za kutosha. Tumalize na hili hapa. Unatamani kumuona Diamond na RAYVANNY wakiiweka sasa katika masuala ya kimkataba kuwa kama zamani katika record label, kwa sababu watu wanatamani kuona wawili waweke sasa mkakati, simamia hata kitu ama jambo kwa kitu kimoja hivi?
Sitamani, na RAYVANNY yeye mwenyewe mara nyingi nazungumza naye. Anasema sitamani tena kuwa chini ya mtu. Ananiambia Pimbi, na enjoy sana kufanya kazi chini ya kampuni yangu nikiwa naisimamia mimi mwenyewe.
Lakini wanasema sio ya kwake.
Huo ni mdomo wako unazungumza, na huo ni mdomo
Ya ule Mzimbabwe
wa watu wengine. Ukisema hivyo hata Diamond wanamsema ile redio na TV sio ya kwake. Watu wanaongea, watu ni kazi yao kuongea.
Zamani ujue, afu ujue Mr.
Huwezi kuzuia watu kuongea nakwambia.
Pimbi alikuwa mtu wa Konde zamani.
Sasa sana niuze na nikera. Sasa mtu aendelee kunikera, mimi niendelee kuwa mtu wake.
Sasa nasikia makoto hatoi.
Sio maokoto tu na kukera na kera.
Wewe unafanya kazi ya wito.
Wewe marafiki wangapi umeachana nao, huna ushikaji nao? Kwa sababu umeona hawana faida kwako.
Wengi. Sawa, rafiki ana makoto, mimi nabaki kufanya nini?
Sasa kwani Konde hana maokoto, wewe unabaki unafanya nini?
Si mwana una support.
Ah, siwezi kusupport mwana mwana.
Support muziki mzuri.
Siwezi kusupport mimi, ila mradi tu una support unapiga kelele za bure. Nani umemwona anapiga kelele za bure?
Mr. Pimbi bwana, mimi nakushukuru kwa time yako.
Nashukuru pia.
Okay. Sasa bwana, tuko na Mr. Pimbi hapa tupigane story mbili tatu. And of course leo nataka nifanye smash fulani hivi easy interview na Mr. Pimbi, unajua eh? Kwa sababu mji bado hujachangamka. So nitarudi tena na fakti zangu na research yangu baada ya hizi video za RAYVANNY kuweza kuzitoa. Nikirudi this time I'm sure nitamchallenge sana. Leo amenichallenge kimtindo fulani hivi, kama inakuja hivi nakataa.
Nimekupiga lakini. Ah, sio kimtindo, nimekuchapa.
Sehemu moja tu kani challenge Mr. Pimbi.
Nimekuchapa. Nimekuchapa. Kizazi cha Mac Voice, kizazi cha Mac Voice.
New generation short.
New generation. Mac Voice ndo anaongoza. Nenda mpaka mjini YouTube. Nenda ndo inaongoza kwa views. Hata hiyo mapopo inasubiri.
Nenda salama ne.
Ndo inaongoza kwa views. So Mac Voice kwa sasa kwenye kizazi chake hakuna wa kumshika. Mimi nakuhakikishia Mac Voice hata wewe si unasema amekaa kimya. Hata akisema Mac Voice akae kimya mwaka mzima. Akirudi anarudi. Anataka enkeni muongeze, muongeze, muongeze. Afu.